Mpenzi mtazamaji, mwalimu na mwanafunzi, karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tutakudadavulia baadhi ya maswali ambayo huulizwa kwenye mtihani, maswali yanayohusu irabu ya Kiswahili. Irabu ya Kiswahili hapo jana tuliweza kutanguliza tukasema kwamba irabu ni zile sauti ambazo zikitamkwa hewa huachiliwa au hewa haibanwi. Wapi? Katika ala mbalimbali za matamshi. Mwanafunzi akishafahamu maana ya irabu, kisha akafahamu vigezo mbalimbali ambavyo vinazingatiwa katika kuainisha irabu za Kiswahili, basi yule mwanafunzi anafaa awe tayari kukabiliana na swali lolote linalohusu irabu ya Kiswahili. Basi utaungana nami katika msururu huu wa video ambayo nitakupa leo hii ili uweze kufaidika na haya maswali ambayo huulizwa sana kwenye mtihani kuhusiana na irabu. Mimi ni mwalimu wako, Mwalimu Amunga Ondoli. Moja kwa moja, swali la kwanza ambalo huenda mwanafunzi akakumbana nalo kwenye mtihani ni tofautisha kati ya irabu E na irabu U. Mwanafunzi atofautishe kati ya irabu E na irabu U. Ili mwanafunzi aweze kulijibu swali hili, kwanza kabisa anafaa kuvifahamu vigezo vyote vitatu ambavyo huzingatiwa katika uainishaji wa irabu za Kiswahili. Irabu E na U ni irabu ambazo zina sifa zake bainifu. Tukiangalia kigezo cha mwinuko wa ulimi, tutasema kwamba irabu E inapotamkwa ulimi huwa kati kinywani, ilhali irabu U inapotamkwa ulimi huwa juu kinywani. Hiyo ndiyo tofauti ya kwanza kabisa ambayo mwanafunzi anafaa kujua katika swali lile. Akieleza vile na atumie neno ilhali barabara, ataweza kuwa amegonga ndipo. Jibu la pili linaweza kutoka kwenye sehemu au kigezo cha mkao wa midomo. Unaweza kupata jibu kama hili. Irabu E inapotamkwa midomo na ulimi hutandazwa, ilhali irabu U inapotamkwa midomo huviringwa. Mkao wa midomo itakupa jibu la pili. Jibu la tatu litatoka kwenye sehemu ya ulimi. Utapata kwamba irabu E ni irabu ya mbele, ilhali irabu U ni irabu ya nyuma, yaani hutamkiwa kwenye sehemu ya nyuma ya ulimi, na irabu E hutamkiwa kwenye sehemu ya mbele ya ulimi. Pale mwanafunzi atakuwa ametoa vigezo vyote vitatu na atakuwa ametofautisha kati ya irabu E na irabu U, akapata alama tatu bila tatizo. Badala ya kutumia neno tofautisha, mtahini pia anaweza kuja na ujanja wake akasema linganua irabu E na irabu U. Majibu yatabaki yale yale kwa sababu dhana ya kulinganua ni kuonyesha tofauti ya kitu. Au akaja akauliza linganisha irabu E na irabu U. Unapopata swali la kulinganisha, mwanafunzi unafaa ujue kwamba kulinganisha ni kufananisha vitu viwili. Kwa mfano, tukilinganisha binadamu karibu wote ulimwenguni, tutagundua kwamba wote wana macho, binadamu wote wana meno, binadamu wote wana nywele, wengi kabisa. Kwa hivyo dhana ya kulinganisha ni kufananisha kitu. Kwa mfano, ukiambiwa sasa ulinganishe irabu E na irabu U, basi unafaa kusema kwamba zote Zitamkwapo ulimi huwa juu kinywani. Hakuna kigezo kingine ambacho unaweza kutumia kulinganisha sauti hizo i na u isipokuwa kigezo cha mwinuko wa ulimi. Ukiangalia kigezo cha mkao wa midomo, utagundua kwamba kile kigezo kitakupa dhana ya tofauti. Vile vile kigezo cha sehemu ya ulimi kitakupa dhana ya tofauti. Kwa hivyo kigezo cha kipekee ambacho tunaweza kuzingatia tunapolinganisha irabu i na irabu u ni kile kigezo cha mwinuko wa ulimi, hivi kwamba zote zitamkwapo ulimi huwa juu kinywani. Mwanafunzi anafaa kuwa makini sana anapo yajibu yale maswali yanayohusiana na irabu mbalimbali za Kiswahili. Irabu hizi ni tano tu, na irabu zenyewe huchanganya hata walimu. Kwa hivyo ni jambo la busara kwa mwanafunzi kusoma na kuvishika vile vigezo ambavyo vinazingatiwa katika kuainisha irabu mbalimbali za Kiswahili na tofautishe na vile vigezo vya kuainisha konsonanti za Kiswahili. Somo letu ambalo linakuja hapo kesho labda, konsonanti. Kwa hivyo tayari tumejibu maswali mawili kuhusiana na hii irabu ya Kiswahili. Swali la tatu ambalo pia huulizwa sana kwenye mtihani ni taja sifa bainifu za irabu u. Taja sifa bainifu za irabu u. Utapata lile swali mwanafunzi ametengewa alama tatu. Mwanafunzi, nataka kukueleza kwamba zile alama tatu katika swali lile ni alama ambazo umepewa bure. Ukivifahamu vigezo vinavyozingatiwa katika kuainisha irabu za Kiswahili, basi utakuwa na uwezo mkubwa wa kupata zile alama tatu bila tatizo. Irabu u ukiangalia au ukichunguza kigezo cha mwinuko wa ulimi, utagundua kwamba irabu u itamkwapo ulimi huwa juu kinywani. Kisha uangalie kigezo cha mkao wa midomo. Irabu u inapotamkwa midomo huviringwa. Kisha utazame kigezo cha sehemu ya ulimi. Irabu u ni hutamkwa kwenye sehemu ya nyuma ya ulimi. Alama tatu bila jasho, mwanafunzi, zisikutoke alama hizi. Vile vile swali lingine la nne ambalo linaweza kuulizwa kwenye dhana hii ya irabu, unaweza kuambiwa kwamba dondoa irabu katika neno fulani kisha ubainishe sifa zake au utofautishe. Kwa mfano, unaweza ukapewa neno fia kisha ukaambiwa dondoa irabu katika neno fia na ulinganue irabu hizo. Dondoa irabu katika neno fia na ulinganue irabu hizo. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanafunzi anafaa kufanya pale ni kudondoa irabu katika neno fia. Irabu katika neno fia ni i na a. Kwanza kabisa, irabu i na a zote ni irabu za mbele vile vile. Lakini swali linauliza nini? Swali linasema udondoe zile irabu na ufanye nini? Uzilinganue, yaani uonyeshe tofauti kati ya irabu i na irabu a. Tofauti ni gani? Utarudi kwenye vigezo mbalimbali vinavyozingatiwa katika kuainisha irabu za Kiswahili. Mwanafunzi yeyote ambaye anafahamu hivi vigezo, basi hakuna siku hata moja ataweza kuanguka swali kama lile, kwa sababu zile huwa ni alama ambazo amepewa bure. Ukiangalia kigezo cha mwinuko wa ulimi, basi kigezo hiki kitakupa tofauti kati ya irabu i na irabu a. Irabu a itamkwapo ulimi huwa chini kinywani, ilhali irabu u itamkwapo ulimi huwa juu kinywani. Hiyo ndiyo tofauti kuu ambayo itajitokeza katika zile irabu zilizo katika neno fia.
Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kuwa makini zaidi, kwa sababu swali huenda likaulizwa kwa mtindo wowote ule. Kwa hivyo ni jambo la busara iwapo mwanafunzi atazivisoma vile vigezo vya kuainisha irabu barabara na kuweza kuvishika kichwani. Hakuna kubahatisha, kwa sababu vigezo vya kuainisha irabu za Kiswahili ni tofauti kabisa na vigezo vya kuainisha konsonanti za Kiswahili. Vile vile kuna baadhi ya maswali mengine ambayo huenda yakaulizwa katika dhana hii ya irabu, na nafikiri kwamba mwanafunzi yeyote ambaye amejihami na vigezo vya kuainisha irabu mbalimbali za Kiswahili hana uwezo wa kulifeli lile swali, kwa sababu silaha ya kupita swali lolote linalohusu irabu ya Kiswahili ni kuvifahamu vigezo vinavyozingatiwa katika kuainisha irabu kama tulivyoeleza katika somo letu la jana. Ungana nami ninapozidi kuletea misururu mingine ya video inayohusu irabu na dhana mbalimbali za Kiswahili. Tushirikiane, tukuzane, kwamba leo mimi, kesho wewe, kesho hujui, kesho ni siri ya Mungu. Tuzidi kukuzana. Asante. Unapotazama video hii vile vile, ningependa ubofye kidude pale, kidude chekundu hicho ambacho kimeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba umesubscribe katika chaneli hii ili unapotundika video mpya unaeletewa moja kwa moja.